My cameraman. Weka vile umeseti tu hiyo nini, kaa hapo tu hivyo vile umeiseti. Vile umeiseti tu hivyo. Weka hapo iko sawa. Na ni hapa ndo pale amesema tukutane na yeye. Na cameraman, just in case anything inifanyikie, tafadhali hii ndio itakuwa ni evidence, hii ndio itakuwa ni ushahidi. Hapo iko, I hope hapo iko sawa. Lakini na kai nakwambia cameraman, na tense kabisa, lakini ni sawa. Lakini acha kwanza nipige hii namba ya the Beka Clan. Niambie just in case, niambie nimeweza kufika ile kesho. Ya 07 ya Beka Clan inakwanga ni 07 17. Ah, hata niko nayo hapa. Sasa acha niwaambie just in case kitu yote kilifanyikia. Halo.
Umefika?
Unanisikia Kioko?
Eh, umefika, eh.
Yani
Umefika, lakini sasa kidogo kidogo anashughulikia wale watoto. Umefika?
Oh, unashughulikia watoto. Kitu nilikuwa nataka kuambia.
Eh.
Unajua nimefika hapo pale, nimefika pale hao magunzo walikuwa wameniambia.
Eh.
So ni ile lakini nakwambia na tense, lakini niko kitu yenye iko
Eh.
kitu tu yote yenyewe tu kusema tu kweli, kitu yote kinifanyikia man.
Eh.
Tafadhali msaidie. Juu hapa mimi hata pale
Fanya hivi. Fanya hivi.
Ehe.
Unajua hapa hivi lazima tumepata mtoto.
Eh.
Unajua.
Eh.
So pande yako play safe. Please. Play safe.
Nda play safe, nda play safe.
Eh, wewe jiamini, usikuwe muoga, usikuwe mshtuko. Nyuma yako pita, unasikia?
Najua mimi najua Sabeka Clan, mimi najua, mimi nawajua vizuri sana. Kikiumana najua mtakuja mnisaidie.
Tumeona venye fanyiwa pita.
Eh?
Tumeona venye Brian anafanyia alafu ni ile Pita tushikane mkono.
Si ndio? Sawa. But acha juu nimeshafika hiyo location.
Yeah.
Wacha niweze kukutana na huyo gun. Niweze kumpatia kitu yenye na tunafaa kumpatia hii 100K.
All the best. Kita
Ehe.
sawa.
Haya ni sawa basi.
Shukrani.
Haya. Na mko tu ready, na mko tu ready anything hapa ikinifanyikia mimi kusema tu kweli. Mtokelezee, msiniache hivyo.
Alafu kesho tumefanya hivi.
Ehe.
Uensure kila kitu yenye inaendelea hapo hivi.
Eh. Eh.
Watu update.
Ah, ni sawa, hata niko na cameraman wangu hapa.
Ah, good.
Eh, tuna record kila kitu yote yenye inafanyika hapa.
Sawa, poa Peter.
Ah, ni sawa, acha haya basi.
Pia hapa iko na labda unajua inaweza tokea, inaweza mess.
Haya.
Tutaongea.
Ni sawa basi. Haya. Acha nipige simu. Lakini na tense. Kai. Pana. Lakini mimi Peter najitambua. Pana, mimi najitambua. Acha nipigie hiyo gun. Mwambie mimi nimeshafika. Namba yake nikifikiri ni hii. Na cameraman, anything tu ikitokea, ai, hiyo ndio ikuwe the evidence.
Woza, woza, baba.
Eh, oya oya oya.
Cheki.
Ehe.
Eh, so kama location, si ndio?
Eh, nimeshafika hiyo location yenye tulikuwa tumeelewana. Niko na do.
Sawa, mimi na localize. Alafu unajua nini?
Ehe.
Hiyo deal yangu usifanye chomeko, nasikia.
Ni sawa basi, haina shida.
Eh, mimi nikikamua hapo hivyo mimi safishia yangu safi safi.
Sawa sawa, haina shida. Niko nazo ni
Na isikuwe ni setup man.
Ah, hii sio setup, sio setup, utapata do zako. Niko nazo hapa. Haya. Eh. Pana, pana mimi kitana. Pana. Siku zote. Sema tu kweli. Lakini acha nijitie moyo. In the mighty name of Jesus Christ. Najua nitalindwa na damu ya Yesu. Na naamini na niko na imani katika jina la Yesu.
Nitaanza kulindwa na damu ya Yesu Kristo. Na huyu ni huyu mwovu shetani, mpango ya shetani tunaivunja katika jina la Yesu Kristo. Naona tu the best thing acha kabla ni mgoja goja, acha nijenge kwa maombi. Tunajua kupitia kwa maombi kila kitu itakuwa sawa. Katika jina la Yesu nakuja mbele zako, nakuja mbele zako, naomba uweze kuniprotect, uweze kunilinda kwa huyu mwovu shetani mwenye ambao kazi yake ni kuvuruga. Yeah. Tunavunja in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Najua Yesu wewe mwenyewe utaweza kunilinda. Najua wewe mwenyewe utaweza kunilinda Yehova. Najua utanilinda na damu ya Yesu Kristo Yehova. Na nakuaminia. The mighty name of Jesus Christ. Na Brayo pali yako, Brayo pali yako, weza kumlinda na damu ya Yesu Kristo. Weza kumlinda na damu ya Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus.
Oza oza rada.
Ah, oya oya oya.
Cheki rada yako ni gani?
Ah, niko fiti, niko fiti man. Unaendelea?
Uko poa sio?
Niko fiti kabisa kabisa.
Eh.
Mimi sasa unajua iko nini? Mimi niko na mali yako.
Eh.
Mimi kitu chenye iko siwezi kufanyia setup.
Unajua nini? Nitajuaje wewe si setup? Hebu pinduka hivi.
Mimi siwezi kufanyia setup.
Pinduka hivi man.
Sina kitu yoyote, ni simu tu peke yake. Niko
Hiyo ni nini?
Hiyo ni kifunguu, hiyo ni kifunguu na hii ni simu. Sina kitu yongine na hii ni handkerchief. Siwezi kufanyia setup. Ona. Hakuna kitu yoyote niko nayo.
Unajua nini? Mimi sipendangi shughuli ya umalaya, unasikia?
Siwezi kufanyia shughuli ya umalaya, siwezi. Siwezi.
Na isikome kama na jeshi yako, unaelewa?
Hapana, siwezi kuwa Niko tu peke yangu, sikudanganya, niko tu peke yangu, peke yangu, hakuna mtu mwingine niko naye.
Uko one man. Uko one jeshi. Eh.
Hata mali yako hapo niko naye.
So fanya hivi man.
Eh.
Eh, so unajua bibi yangu ikianguka, mimi nabaki na wewe.
Ndio, najua.
Unaelewa? Cheki. Najua kuna msanii anajua hii riba.
Ah, hakuna mwenye anajua. Hata hakuna mwenye anajua hii story.
Sasa itakuwaje?
So mi kitu yenye iko, mi nataka tu mnipatie Brayo na mi niwapatie hiyo kitu yenye ambayo tulikuwa tumeelewana.
Eh. Eh.
Eh, niko nayo hapa, si ati sina. Niko nayo, pesa ziko.
Namba imehesabika vizuri.
Vizuri sana kabisa.
Eh.
Eh, imehesabika vizuri sana. Ile yenye mlikuwa mmesema, si mlikuwa mmesema 100,000. Niko nazo hapa.
100,000.
Eh, niko nazo.
Uko na 100,000 ndugu?
Si ndio niko nayo, sio kitu yenye iko. Mimi nayo unajua siwezi kukupatia kama utanipatia Brayo.
Wewe anapiga simu.
Ni message tu, si hata hakuna mwenye anapiga.
Wewe anapiga simu.
Ni Safaricom tu, ni mambo tu na nini, si ati hakuna mwenye ananitext ama ananipigia simu.
Unajua nyinyi mnakuwa na shughuli nyingine umaraya. Unaweza niambia tukutane hapa hivi na kumbe umepigia washenzi wako eti wakuje hapa hivi wanipigia ha.
Hakuna mwenye nimepigia simu. Ni watu hata wewe peke yako ndo nimeongea na wewe. Wewe ndo tu nimeongea na wewe. Hakuna mwingine nimeongea naye. So wewe kitu yenye iko, mimi nataka tu Brayo nikupatie. Juu mimi siwezi kupatia pesa zako kama mimi hujanipatia Brayo. So nipatie Brayo, ukinipatia Brayo mimi nakupatia hizo 100,000 yenye mlikuwa mnasema mnataka. Nini na Simba? Hapo hakuna kitu yoyote.
Ni sawa.
Hapa hakuna. Eh, sina kwambia, siwezi vile tu tumeelewana. So unaje?
Sasa itakuwaje? Hebu acha niangalie.
Angalia, naweza angalia. Angalia. Tulikuwa tunawajua nyinyi. Tulikuwa tunawajua nyinyi. Mmetuzoea vibaya sana nyinyi.
Kazi bado ipo.
Ndio.
Sikuwa na wasiwasi.
Mlikuwa mnadhani nyinyi akina nani? Mlikuwa
Hebu mfunge vizuri.
Sijui nitamfunga na nini. Shika nilibeba kamba. Shika nilibeba kamba hapa. Kaa hivyo. Ndio ulikuwa unajifanya hapo ndo unajua sana. Kwanza na nakufunga na hii nini yako kwanza. Kaa hivyo. Nini, eh. Lazima Brown mtanipatia. Lazima mtanipatia leo.
Yaani ile kwa malaya, si ndio?
Hakuna, wacha kuongea, wacha kuongea.
Chini. Hii ndio niko na nguvu kuniliko. Kaa hivi. Una nguvu kuniliko. Lazima nikufunge. Achana mguu wangu.
Shika vitu vyako.
Kaa hivi. Kaa hivi. Nani ndio ni
Jaribu kumfunga, maana huyu ataeleza mahali ambapo uliko.
Lazima tueleze. Kaa hivi. Kaa hivi. Lazima ukae. Huwezi kunishinda nguvu eh. Huwezi kunishinda nguvu. Huwezi nishinda nguvu. Huwezi. Kaa hivi. Huwezi nishinda nguvu. Changa. Kaa hivi. Ndani kuna
Ndio mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kaa hapo.
Mnajua ni kwa nini mnapitia haya yote?
La shaka tujue.
Ni kwa sababu mmekataa kuyafuata maagizo yangu. Niliwaambieni mkafanya dhabihu ni kwa ajili ya kufanya haya mambo yawe rahisi, mkaniona mimi ni mpumbavu,
La hasha mtume.
nikawatumia kiumbe cha Mwenyezi Mungu akaja na kuelekeza kwa hilo, ama hukufanya hivyo kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Hivyo ndivyo ambavyo niliweza kuwafikishia taarifa, mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sasa sikilizeni, kuweni makini kwa jambo na ambalo mnalifanya.
Acha nifunge.
Wacha papara.
Pole mtume. Mimi nataka kupigana naye.
Mlete simu.
Hapo.
Vijana, ole wako, mnakusihi mubadilike na muache hii kazi ya uhalifu, la sivyo mutaangamia patupu. Sasa sikiliza, nakupa siku 2 uweze kuwa umemrudisha Brian. Unanisikia?
Na uongee. Usijaribu kufanya hapo ujinga.
Mlete.
Ameweza kutoroka.
Usijali, usiwe na wasiwasi.
We.
Weza kutoroka.
Unaona, mnafanya kazi ambayo haitaisha, kwani hamna nguvu.
Tuko na nguvu mtume.
Sasa sikiliza, nataka nikuonye na nikuonye Peter pamoja na wenzako.
Ndio mtume.
Hili jambo la kuwadanganya una hela litakuweka matatani.
Ndio mtume.
Ole wako huyo aliyekuja hapa alikuwa na tamaa ya pesa na alikuwa kutapeli. Wangelikuja wote saa hizi ungekuwa chini, ungekuwa umefariki muda kitambo sana. Kuwa makini.
Ndio, nitakuwa makini mtume.
Hauko makini, nonsense. Na hili jambo sitaki nikalirudie.
Ndio mtume.
Mtume wa Mwenyezi Mungu, naona yule ambaye ametoroka tutamfuatilia, huyo ndiye atakayetuelekeza. Sidhani kama tumepotea kwa njia yote, Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Munanikera.
Pole mtume.
Kitaa,
Ndio kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Ndio tumefanya jambo baya kumwachilia yule, sababu haikupaswa aweze kutoweka, lakini usiwe na wasiwasi, maana hiyo tutaweza kukamilisha.
Ndio.
Kwa hivyo kile ambacho kinapaswa huo mbunifu katika kazi hii, unaweza kujitolea sana.
Ndio.
Usiwe na wasiwasi.
Siwezi kuwa na wasiwasi.
Ndugu yako tutaweza kumpata.
Ndio.
Kuwa na imani, maana ndio tutaweza kumpata.
Nitakuwa na imani na niko na imani.
Najua napitia magumu zaidi, ila mahala ambapo umemwona mtume wa Mwenyezi Mungu pamoja nami, sio na wasiwasi, maana kazi yote tutaweza kuikamilisha.
Ndio. Ndio.
Yule ambaye ametoweka hapa, pia nasi itabidi wewe tunakupa mtihani ujue jinsi ya kuweza kumfuatilia.
Ndio.
Itabidi pia uweze kuwa mbunifu. Umenisikia?
Ndio, kiumbe cha Mwenyezi Mungu.